Tanzania, mambo vipi Dodoma? E bwana, mimi naitwa Magesa, Gesa Boy, Nyamwezi Kid, Mtupoli, all the way from Nkanu Online TV. Na leo tuko maeneo fulani ya Chamwino. Ya lengo na mazumuni ya kufika maeneo hapa ni kwa ajili ya UDOM Ambassador Giving for Charity Season 4. E bwana, tumechukua kama masaa matatu, takriban kama masaa matatu kufika eneo hili. Ni kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, ni kama kilomita 35 kufika haya maeneo. Ya kama unavyoona watu ndio wanafika shamla shamla katika maeneo haya. Ya lengo na mazumuni ya kufika maeneo haya ni kwa ajili ya kutoa faraja kwa ndugu zetu wenye mahitaji tofauti tofauti, kuwapa faraja, kutoa chochote kidogo ambacho tumekuja nacho. Ya usitoke kutufuatilia, ni mengi yanafuatia. Na hii ni Nkanu Online TV, tukiwa bado eneo la tukio, nakutana na wanangu hapa. Namkuta mwanangu Gulu. Wewe inakuwaje mwanangu?
Sana si vipi?
Ah, kama kaa, naona mmekula pose fulani la Kinyamwezi. Oa, mambo vipi? Ah, ukijitambulisha kwa ufupi kabisa.
Anaitwa Trizi.
Ah, haina noma. Oa mwanangu, inakuwa vipi?
Ah, shwari mzee.
Naona utulivu umekuwa mwingi katika eneo hili.
Yeah.
Bwana, sina mengi sana ya kuongea, lakini machache sana ningependa kujua kutoka kwenu. Pengine ni sababu zipi zimewafanya mwepo hapa? Tukianza na mwanangu.
Kitu cha kwanza kabisa kilichosababisha mimi niwepo hapa ni moyo ambao mimi ninao, yani hii sio mara ya kwanza kutoka season imeanza, ni season 4 zote nimeshiriki bila kukosa. Kwa hiyo ni jambo ambalo liko ni kama tunasema continuous assessment hapa ni shuleni, au sio? Kwa hiyo ni jambo ambalo napenda kulifanya na nitaendelea kulifanya. Kwa hiyo ndio maana nimeamua nihudhurie baada ya kusikia kuna event kama hii hapa.
Na bwana, kitu ambacho kinanifurahisha kwamba ni mara ya nne unakuwepo katika maeneo tofauti tofauti kama kwa ajili ya issue kubwa kama hii. Labda ni kipi ambacho unajifunza na sisi ambao pengine ni mara yetu ya kwanza, unatuambia nini?
Yako mambo mengi tunajifunza kwamba kwanza tunazidi kuwa karibu na jamii ambayo mara nyingi tunapokuwa sehemu za kawaida tunakuwa mbali nao. Tunapokuwa na watoto kama hapa ambao wako mbali na jamii, unajua hii sehemu wanaishi wote wanaishi wakiwa na matatizo yanayofanana. Kwa hiyo kuna jinsi wanakuwa wanakosa ukaribu na sisi. Kwa hiyo na sisi tunapokuwa hapa na sisi kuna vitu kwa tunakosa. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza kwamba jamii ni yetu sote, watoto ni wa kwetu wote, tunaendelea kuishi nao, tunajua matatizo wanayoyakumba. One day unaweza kupata nafasi mahali ukakumbuka kwamba kuna kitu nilipata kutoka kwa wale watoto, ngoja nika appreciate fadhila. Kwa hiyo tunaendelea kujifunza mengi katika maisha.
Na naamini kabisa katika trip zako nne ambazo umeweza kufanya kuna matatizo mengi umeyajua, kuna vingi umejifunza. Kwa ufupi tu nijue changamoto zipi ambazo mko mnakutana nazo mara kwa mara.
Yaani hakuna lingine, ni ile ile tunasema kila siku. Wanahitaji msaada wetu, wanahitaji furaha yetu, wanahitaji uwepo wetu, wanahitaji kila kitu kama watu wengine wanavyohitaji. Kwa hiyo tusichukulie ni watu tofauti kutokana na matatizo yao, ila wanahitaji kila kitu tunachohitaji. Wanahitaji chochote ulichonacho wewe kwa ajili ya watoto ni salama kwao, chakula, mavazi, malazi, chochote kile. Wana vipaji, kuna kijana nimekutana naye ana kipaji, wanahitaji pia support kutoka kwetu. Sasa
Kitu ambacho sitaka nipinge kwamba leo unakuwa mzima, kesho pengine ukawa ni mtu ambaye unahitaji mahitaji maalum kama walivyo watoto wao. Ukiwa kama Guru, msanii, MC, kipi hasa unapenda kumwasa yule ambaye hajaguswa pengine kwa katika eneo hili?
bana, sijachelewa wala hakuna lawama ya kutupa, ila cha kufanya unaposikia event yote kama hii hapa, usichoke wala usijiulize itakuwaje, kuna nini. Usitaki kujua kuna nini, fanya kwa moyo. Na hivi kuna vitu vingine vilazimishi, huwezi kulazimisha. Mtu anaweza akaja huko alafu akawa anapiga selfie zake mwenyewe, na kwa amini bora angelala. Kwa hiyo moyo wako tengeneza kwamba unakumbuka kuna watu kama hapa wanahitaji msaada wako, kuwepo kwao, kwa wewe maeneo waliopo. Hilo tu.
Bwana, kuna kauli inasema kwamba Watanzania wote ni ndugu, pengine inafanyika kwa ufanisi kiasi gani katika uwepo wako katika mazingira kama haya na experience ulionayo? Ina effect kubwa gani kauli kwamba Tanzania wote ni ndugu?
Siwezi nikaisemea katika national level sababu sijazunguka kote. Ila ni kitu nachoweza kusema ni kweli Tanzania ni ndugu. Kwa hiyo kuna undugu mwingine unaweza kufanya. Mimi leo niko Dodoma, siwezi nikamsaidia mtu aliyeko Morogoro. Hiyo ni kweli. Lakini hapa nilipo natakiwa niweze kufanya ambacho naweza kufanya kama hivi. Kwa hiyo Tanzania wote ni ndugu, ila mahali ambapo unaweza kufikisha mkono ufikishe, kwa sababu sote ni ndugu.
Bwana, huyu alikuwa Guru. Nachoamini kwamba uwepo wake, uwepo wangu ni jambo kubwa sana katika maeneo haya. Bwana, shukrani sana kwa time yako.
Asante sana. Shout out sana. All the way, hip hop to the way.
Nakubali askari. Lakini sio kinyonge sana. Pembeni naona kuna mwana yupo naye anaweza akachangia moja mbili tatu kwa ufupi kidogo tu.
Ni kwamba kiukweli tunavyoongea Chanya tunaongelea muhimu pia kukumbuka.
Yes.
Wanadamu wote ni sawa. Kwa ni vizuri pia tukapendana na kusaidiana kama tunavyofanya, kwa sababu hatujui kesho yetu ni nini. Unaweza kesho ukajikuta na wewe upo katika kundi ambalo wao wapo. Kama utakosa msaada, kama utakosa upendo kutoka kwa watu wengine, hautakuwa na furaha. Kwa furaha ya mwanadamu ipo kwa mwanadamu. Kwa sisi tunaamini sisi ni furaha ya hawa. Kwa tunawahamasisha pia wengine ambao hawakupata nafasi ya kuwapa siku ya leo, watafute muda pia wafike, kwa sababu wao wanahitaji pia
Bwana, sisi wote ni maambasada. Pengine ujumbe mfupi tu ambao ukitoka hapo utaweza kumfikishia yule ambaye hajaweza kufika katika eneo hili leo.
Yaani interview hii tu ikifika kwa watu ambao hawakufika hapa, ujumbe tosha, kwa sababu watajua nini ambacho kinafanyika huko. Yaani itawahamasisha zaidi, kama vile sisi tunatamani hawa hapa waje wawafariji watoto wafurahi kama hao wanavyofurahi.
Bwana Drizzy, shout out kwa muda wako. Nashukuru kwa mchango wako mkubwa ambao umeweza kutoa. Pamoja sana. Bwana, na hii ni Nkanwaonlinetv tukiwa bado katika eneo la tukio. Naona kuna wadada hapa, pengine wanaweza kawa wenyewe wana mchango mdogo wa kuongea katika tukio hili. Dada, mambo vipi? Naona unaendelea na jitihada zako za kugawa chochote ambacho kuja nacho katika siku ya leo.
Yeah, ili watoto furahi.
Na kuona mwenye furaha sana, pengine ni kipi ambacho kinakufanya uenjoy sana kufika katika eneo hili?
Kilichonifurahisha ni kwamba watoto wametupokea vizuri, tunacheza wote, tunafurahi pamoja, ni kitu ambacho ninafarijika sana. Afu napenda sana watoto, nikiona wanafurahi na mimi nafurahi, yaani nafurahi mpaka napitiliza.
Bwana, labda kwa ufupi kidogo, nini kiboreshwe ili matukio kama haya yafanyike kwa ukubwa zaidi hasa katika chuo chetu cha Dodoma?
Moja kati ya vitu ambavyo vinatakiwa kuboreshwa ni pamoja na support. Unajua hii hapa amefanya ni mtu binafsi amehamasisha watu. Sasa wakijitokeza watu kama watatu, wanne, watano itakuwa sio mbaya. Tutakuwa tumefanya kitu kikubwa zaidi. Kama yani jifikirie tu mtu mmoja akaweza kukusanya watu wote hawa, je, wakiungana watatu, wanne, nini kitakwenda kuhappen?
Lakini kuna kausemi kidogo kanasema kwamba kuna jamii baadhi zinaamini kwamba masuala ya watu wanahitaji mahitaji maalum kama hawa ni jukumu la serikali. Labda ukiwa kama msomi, ni kipi hasa unaweza kuwaambia?
Nachopenda kuambia kuwa kuwalea au kuwathamini watu wenye mahitaji maalum ni jukumu la kila mmoja ambaye amepewa pumzi na Mwenyezi Mungu na anaweza akafanya kitu chochote kile. Ni kutoka ndani ya moyo wako, sio jukumu la serikali. Kwani serikali ni nani? Serikali ni watu na watu wenyewe ndio sisi. Bila watu hakuna serikali. Kwa hiyo tujitoe, yani ikuguse. Kama wewe leo ni mzima, hujui nani kesho atakuwa hayuko sawa. Kwa hiyo ukimsaidia mtu leo, na wewe utasaidiwa kesho. Haya maisha yanaenda, wanasema hujafa hujaumbika. Leo ipo kwa huyu, kesho utakukuta.
Asante sana dada kwa time yako, bila kukuchelewesha naomba uendelee na zoezi lako ambalo uko.
Asante
Tuko pamoja na kutakia siku njema.
Asante.
Masihi tukamchangia sadaka, tukamwona nabii aliyoshuka siku ya Pasaka, tukamchangia na zaka ili kanisa lijengwe. Na bado wakamlaza muumini kifo. Hivi mnakumbuka babu Loliondo? Yule mfugaji mwenye blichi laki, watu wamekufa, watu wamefungwa, watu wamepoteza biashara, sasa wamekaribia uchaguzi, karibisha chama. Vipi dada tumezungumza Simoni udanganya, mbona akapata mchumba sio bibendelo za yule si tukamtaka bibie na wamefungua mgahawa ni wote mafanti TV. Adamu amekuwa mtoto, akaolewa na mtoto, akachana na mtoto, akabaki anamlea mtoto. Ndoa za mjini bwana, jina siki tena anafungua chumbani soka vuji soka la moto na kwamba wapitite manake nini? Tanzania Ftibrifaria ndo nachojua mimi. Tamfukuzaje umunike kwani umbuke na katu alipeleka mlevi akacheze namba mkude.
Kashfa na maneno ya dharau, ulivondoka ukanitupia. Mixa kujaza watu kibarazani, maneno machafu kunitupia. Eti mwanaume gani mimi, umesuruali yani, nitakupa nini mimi? Ulisema eti sina thamani mimi, nimekosa nini yani, kishingo kwa upande huku najililia. Hivi leo Nieleze hivi leo umekumbuka nini? Nieleze moyo nao umepata tulizo, kueleze
Tunaimba wote, si ndio? Tunaimba wote.
tulizo, kueleze, nikueleze kwamba ananipenda, sio kama wewe barafu na ganda, sio kama wewe, twende, sio kama wewe, siwezi kwenda, sio kama wewe, ananipenda kabarafu na ganda. Siwezi kwenda. Ninukuu ya wahenga, maji yakimwagika huwa hayazoleki.
So kucheza kome yote na mposa tena fedha wanambeza, ndio maana siku zote choki nota kweli haitofutu suze sura BSS Jumaneji akumbuki gari yake ikafanya teksi. Wakwapi walotamba na siku hizi wamebaki stori, kwa mfano mwisho Mwampamba na mshamba Saida Karoli. Muda atakapofika atafidi atarudi Mwanza, siri kubwa iliyofichika kujua nitakuwa wa kwanza vita vya Kiyahudi mawe rushwa kwa kuombea serikali haina kusudi kuongeza kimaendeleo. Mesizo ameuza stobalali tuna rich monozaza moza uchi kasamaki ndani ya fishbowl tukinong'ona kama mjadala wa panya kumfunga paka kengele, kati yetu nani atafanya tofauti na hizi hadithi, hakuna atakachopata japo swali kuni risi pumzi yangu itakapokata. Nyayo zangu anazipata, nyayo zangu anazipata, cha ajabu wamebugi step na kimbia wao wananyata, kati yetu bonge la game.
Hola hola, e bwana, mambo vipi? Naitwa King Gesa Mnyamwezi Mtupoli, jitu la mtumba, mguu mmoja ndani mwingine nje. Bwana, tuko live kabisa kutoka maeneo ya Chamwino na hii ni UDOM Ambassador Giving for Charity Season 4. Leo niko na mwanangu mmoja anaitwa Feti. Feti, inakuwaje?
Fresh.
Mambo ni vipi?
Mambo fresh safi safi.
Naona una enjoy kabisa kuwepo katika maeneo haya.
Na enjoy sana na furahi mno.
Uwepo wako umekuwa jambo kubwa sana katika eneo hili. Nini hasa kimekufanya uwepo hapa sasa hivi?
I say vitu vingi sana vimenifanya niwe hapa kwa sasa hivi, kwa sababu unaambiwa charity begins at home, kwamba tunatakiwa tuwajali, tuwapende, tuwaridhishe, wajifariji kwamba nao ni binadamu kama binadamu wengine, kwamba hawana kasoro, ni wazima wa afya kama sisi tuliokuja kuwatembelea leo.
Hola hola, tukiwa live kabisa kutoka maeneo ya Chamwino. Hii ni Nkanwaonlinetv na hapa niko na Blaza. Blaza, mambo vipi?
Mambo poa ndugu yangu.
E bwana, naitwa Gesa Boy Mnyamwezi, sijui unaitwa nani mwana?
Naitwa Rama.
Lama, naona unakuwa na furaha kidogo kuwepo katika maeneo haya. Labda kwa ufupi tu, kitu gani kimekuhamasisha leo hii umejiunga nasi?
Sababu mojawapo ambao nimekuja kuhudhuria kwenye tukio hili ni kuja kuwatembelea ndugu zetu ambao wenye matatizo au wenye mahitaji magumu. Hivyo basi nimekuja kuwapa support kama ndugu zangu ambapo mwenyewe nimepitia changamoto kama hizi. Pia vile vile nimekuja pia nimekuja hapa kwa ajili ya kuwaunga mkono ndugu zangu, kama sikuwahi kufika kwenye kituo chochote cha watu yatima, ni mara yangu ya kwanza. Hivyo basi nimefurahi kujumuika nao, nimejifunza vingi kutoka kwao hivyo.
E bwana Lama, kwa mara nyingi sana imekuwa wanaume tunakuwa nyuma sana katika masuala kama haya. Mara kibao sana tunaona kama wamama, wadada ndio wanajihusisha sana katika charity. Labda ndugu yangu, kipi kimekufanya ujitoe katika ule utofauti ambao watu wameshauweka? Kipi kimekuhamasisha sana?
Kilichonihamasisha sana ni sababu naonaga au pia nasikiaga kwamba ndugu zangu kama hawa watu yatima wanaishi katika mazingira magumu. Hivyo basi mimi imenihamasisha sana nije kuwapa support kama ndugu zangu ili niweze kuwa nao pamoja, ili na wao pia wawe wanajihisi furaha kama watu wengine pia.
Uwepo wangu, uwepo wako ni jambo kubwa sana katika maeneo kama haya.
Yeah.
Kwa ufupi sana na kwa uchache, kipi hasa ambacho umejifunza katika siku hii ya leo?
Nilichojifunza kama hivi kuja kutembea ndugu zangu kama hivi, among of them ni kwamba kama ni vingi sana, of course nimejifunza kutoka kwao, ni vingi sana. Maana sikuwahi kupiga piga story, kucheza nao watu yatima hivyo, hata mimi nimefurahi pia.
Hii ni UDOM Ambassador Giving Charity Season 4. Ukiwa kama ambassador member, ukitoka hapa ni kipi unaenda kuambia Jamii ambao pengine kwa namna moja au nyingine imeshindwa kufika katika eneo hili?
Of course nikifika nitaambia ndugu zangu wa kule ambao wamerest chuoni, nitaambia bwana, hii tukio ni zuri pia ambao imenihamasisha hata mimi mwenyewe sasa hivi nitakuwa nahudhuria kila charity ya UDOM Ambassador pia, nitaambia ni nzuri pia.
Asante sana Kakalama kwa time yako. Pia usiache kutufuatilia tukiwa kama Nkanwa Online TV, kuna social media na platform zingine tofauti, tunapatikana kwa jina la Nkanwa Online TV. Naitwa Gesa Boy, endelea kuwa pamoja na mimi. Hii ni UDOM Ambassador Giving Charity Season 4. Tukiendelea katika 1 na 2. Bwana, naitwa Gesa Boy kutoka Nkanwa Online TV na hapa kuna brother ambaye kwa namna moja au nyingine kuna machache anataka ashare na sisi. Bwana, mambo vipi?
Safi, uko poa.
Niko poa kabisa. Uko live kabisa Nkanwa Online TV. Labda brother, kwa ufupi kabisa, ni vitu gani vimekufanya uwepo hapa?
Kwanza kabisa kuna kitu mimi nakiamini, nakwambia to live you have to give something to someone who cannot or who will not repay you, kwamba ili uweze ili uwe umeishi, fanya kitu kwa mtu ambaye hata kama hawezi akakulipa. So mi naamini to be blessed, ili niweze kuishi niwepo katika ulimwengu huu, nionekana mimi mwanadamu, lazima ni share kitu ambacho nilinacho mimi, kitu ambacho nimejaliwa kwa mtu ambaye hana. So naamini hawa watoto hawajapenda kuwa katika hali walionao kwa saizi. Just tu imetokea wamezaliwa kwa namna hii, so utafanyaje waweze kapambana kama mimi? So kile ninachokitafuta mimi, acha na mimi ni share na hao watoto ambao hawana, hata ni kama ni kwa flag kidogo tu kidogo chochote.
Lakini jamii inaamini kwamba watoto wenye mahitaji maalum au watu ambao wanahitaji msaada kutoka kwetu sisi ni kazi ya serikali. Sasa ukiwa kama msomi kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma, pengine una kipi cha kuiasa jamii kwamba ili swala la watoto yatima si la serikali pekee yake?
Kitu kimoja ambacho mimi ningependa kuhamasisha jamii inayotuzunguka, hebu tukumbuke huu mzigo tusiuachie serikali peke yake. Serikali haiwezi kafanya kila kitu kwa hawa watoto, hata si wenyewe kwa kidogo tu utakachokuwa nacho, chochote utakachojaliwa, wakwambia kwa sisi tunaosali mibaraka ndio hii hapa. So inawezekana kuna vitu wewe unakuwa unakwama, ufanikiwi, ili uweze kupiga hatua fulani, fanya hata kitu kwa mtu ambaye hana kitu. Kwa kikubwa mimi nawaasa jamii tusiachie serikali, sometimes tuje hata sisi wenyewe kutembelea vituo kama hivi. Kwa mfano kama si leo ili Mombasa tumekuja kutembelea Ibugili, njoo na watu wanafurahi.
Nachoamini na nachoendelea kuamini, uwepo wako, uwepo wangu ni jambo kubwa sana katika eneo hili. Labda kwa kumalizia malizia tu, ukiwa kama mmoja wa watu waliohudhuria katika eneo hili, tuna mchango upi katika kuhamasisha jamii kwamba watoto wanaishi katika mazingira haya na wenyewe siku moja wafikie ndoto zao? Nini hasa kifanyike?
Kwa mfano mimi ni msomi, niko chuoni, amini bado nasoma. Ninapokuwa nakuja maeneo kama haya, watoto wanahamasika kwamba aha, kumbe huyu brother kafikia stage hii. Kwa mfano kuna baadhi ya watoto nimekutana nao nikawa naambia, wewe usijione upo katika hiyo hali, ukahisi kama huwezi kufikia mafanikio ya namna fulani. Kuna wenzako ambao tuko nao chuoni wapo katika hali kama ya kwako, ila wameweza kufikia katika hatua fulani kwa sababu ya jitihada walizokuwa wamejiwekea kwamba sisi tunataka tuwe kama mtu fulani, mtu fulani. Kwa uwezo wao walionao au hali waliozaliwa nao sio kigezo cha kumfanya yeye asiweze kufikia sehemu fulani. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nahamasisha sana kwa watoto nikiwa nao, nikikaa napiga story, kikubwa ndio hicho.
Asante sana kaka kwa muda wako, tunashukuru. Na hii ni Nkanwa Online TV tukiwa katika eneo la tukio. Usiache kutufuatilia katika social media na platform zingine tofauti, tunapatikana kwa jina la Nkanwa Online TV. Asante sana kaka, tuko pamoja sana.
Sawa sawa, asante sana.
Zetu hapa tumeambatana nao katika safari yetu ya leo. Kaka, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Poa poa. Bwana, naitwa King Gesa, ni kutoka Nkanwa Online TV na leo uko pamoja nasi katika kuja kutembelea katika kituo hichi. Labda kwa ufupi tu, kipi hasa kimekufanya uwepo hapa?
Uwepo wangu hapa naona ni msaada mkubwa sana kwa ajili ya kuhamasisha hawa watoto na kuitaka jamii iendelee kushirikiana na hawa watoto aina hii kwa ajili ya kuwafadhili, kuendeleza, kuwapa moyo, kuwafariji ili waweze kujitafuta wao kama kina nani katika jamii, baadaye waweze kufanikiwa kufikia ndoto zao.
Labda ni mara yako ngapi kuhudhuria katika maeneo kama haya?
Mimi kama UDOM Ambassador ni season yangu ya pili hii, ni msimu wangu wa pili, na nashukuru sana, nimejifunza vitu vingi katika misimu hii miwili na naendelea kujifunza, na hata kama itafika msimu mwingine nitajitahidi kufika kwa ajili ya kujifunza zaidi kwa ajili ya kuisaidia jamii.
Naamini ni mengi umeyapata kuyajua kwa trip zako mbili ulizofanya katika vituo kama hivi. Kwa ufupi sana, changamoto zipi ambazo unahisi umekutana nazo sana katika maeneo kama haya?
Changamoto kubwa ya kwanza ni kwamba jamii imejisahau sana. Jamii imejisahau, watoto imewasahau sana, imewachia baadhi ya watu, imewachia baadhi ya mashirika, imewachia baadhi ya taasisi, kitu ambacho si kizuri sana. Inatakiwa jamii iamke, isijisahau, iamke kwa kuungana kwa ajili.